Yohana, John chapter 1 and verse 6, 6, 46. John chapter 1 verse 46 inasema, Nathanieli akamwambia, "Laweza neno jema kutoka Nazareti?" Filipo akamwambia, "Njoo uone." Nathanieli anauliza Filipo, kuna kitu kizuri inaweza toka Nazareti? Na Filipo anamjibu akimwambia, njoo na uone. Nazareti ilikuwa mji mdogo ambao ilikuwa inadharau, yaani mji mdogo ambao watu walikuwa wanaidharau. Naye Nathanieli anauliza kwamba kunaye kitu kizuri ambayo inaweza toka katika ile mji mdogo wa Nazareti. Naye Filipo anamwambia njoo na uone. Ndio inanileta kwa ujumbe yangu ya siku ya leo nikikuuliza, kunaye kitu kizuri inaweza toka katika kitu ambacho watu wamekidharau ndani yako? Je, unaamini kwamba kunaye kitu kizuri inaweza tokea ndani yako ama kwa boma lenu ama kwa kazi yako ambaye watu wamekidharau? Watu walikuwa wanadharau mji huu kiwango ambapo huyu jamaa anauliza Filipo kwamba kunaye kitu kizuri inaweza toka katika hii mji. Naye Filipo anamwambia njoo na uone. Siku ya leo nataka kuambia, haijalishi boma lenu limekaaje, haijalishi mwanzo wako mdogo inakaaje, amini Mungu kwamba atabadilisha historia. Atabadilisha historia ya boma hile ambacho imekuwa imedharauliwa. Ile boma ambaye watu wameiongelea. Najaribu kusema kile ambacho watu wameongea mpaka we mwenyewe ukaona hakuna kitu kizuri inaweza toka. Mungu anafanya jambo, arudishe ile heshima ambayo ilikuwa imepotea kwa boma lenu. Watu wameongea hii boma haiwezi toka mtu ambaye atakuwa anaonekana. Watu wamesema hii boma hakunaye mtu anaweza pata kazi ya heshima. Hii boma hakuna mwenye anaweza anzisha biashara na isimame. Siku ya leo nataka nikwambie, kunaye kitu kizuri inaweza toka katika ile mwanzo mdogo ambao watu walikidharau. Nathanieli anauliza hii sio maneno yake kwa akili zangu, ni kama alisikia kwa muda watu wakiongelea hii mji kwamba hii mji hakuna kitu kizuri inaweza toka ndani. Anauliza Filipo kwamba kunaye kitu kizuri inaweza toka katika hii mji wa Nazareti. Filipo naye anamwambia njoo na uone. Boma la hii Nazareti ndiyo Daudi alitokea, ndiyo Yesu anatoka. Hii mji ilikuwa inadharauliwa kwamba kulikuwa na vitu visanga. Naweza sema aje? Wale ambao walikuwa naishi kwa hii mji hawakuwa watu wasafi, ama historia yao haikuwa historia yenye uvuto. Watu ambao walikuwa wanaishi pale walikuwa na scandals. Like Daudi alikuwa Mzareti, ilifika mahali akaona bibi ya Uria akamtamani, naye Mungu akatuma nabii wake kwake. Na Danieli akisikia hii historia akasema, hey, na hii mji kunaye kitu kizuri inaweza tokea. Kulingana na vitu ambavyo zimefanyika katika hii mji, kunaye kitu kizuri inaweza tokea.
Yesu. Kuna skando imefanyika, hakuna kitu kizuri ambao watu wanaweza sema. Maana Mariamu anaambiwa hii mimba yenye amebeba sio ya bwana yake Yusufu. Kunaye kitu haikiendi kizuri, yenye watu wakisikiza wanasema hapana, hii mji si kizuri. Hata ukiacha hiyo na mtu anasema hapana, hapana, hii mji hakuna kitu kizuri inaweza tokea.